Karibuni sana, nafurahi nimewaita kwa mara nyingine na mnanisupport katika vitu vyangu. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa waandishi wa habari, Mungu awaweke na awazidishie vipato. Lakini pia leo nina jambo langu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine nimeingia ubia. Hilo anaita ubia? Si ubia.
Sio balozi.
Hapana. Huu leo sio ubalozi jamani. Mimi nimeingia ubia na Zenaina Beauty Cosmetics. Yaani nimeingia share ina asilimia kama 30. Kwa hiyo na mimi pia nafurahi kitu kama hiko. Nafanya biashara na wafanya biashara, lakini pia muda mwingine na toka nilipotoka kwenye maubalozi yangu hayo ya mwanzo, kuna nani Saffron, ubalozi wa Saffron, kuna ubalozi wa Natural Dispoint, kuna Kimo Motors, kuna Boni Mabegi. Mpaka leo hii nimekuja kuingia ubia na Zenaina Beauty Cosmetic. Tuko hapa Sinza kwa Lemi, barabarani karibu na hii fast food hapa. Hivyo basi tunawapenda kuwakaribisha Watanzania, na mimi sasa nimesubutu, japokuwa nimeweka tu asilimia ndogo chache, ila nimesubutu pia na mimi kuwa mfanyabiashara. Naomba mnisapoti wa ndugu wa Tanzania. Siwezi kuwa mimi kwenye chochote bila nyinyi mashabiki zangu. Pia naomba mnisapoti kwenye hili ambalo ninaoenda kulifanya leo na ninaliachia hapa leo muda huu ambao mnaniangalia. Tuna bidhaa nyingi tu ziko hapa. Kuna losheni wale ambao wanataka kuwa wa chocolate, hapa hatuuzi mikorogo. Hapa ukitaka kuwa wa rangi wa chocolate, kuna mafuta ambayo unaweza ngozi yako ikawa nzuri. Kuna pia nipo na mtu ambaye anaweza kaelezea vizuri bidhaa zetu zilivyo.
Tunatibu watu wenye matatizo ya chunusi, labda ulitumia product ikakukataa au labda zile dark spot ambazo hazitoki. Tunatibu watu wenye ngozi ambazo ulitumia product kwa muda mrefu na pia ikaja ikakuharibu, ikakuunguza au ikakutoa hizi wekundu usoni.
Kama mnavyoona waandishi wa habari, inatosha. Huyu hapa ndo niko naye ambaye nilioingia naye share ya Zenaina Beauty Cosmetic. Lakini pia tunapatikana hapa Sinza, bila kusahau akaunti iko hapo mtaona, na kuna namba za simu tumeziweka hapo. Kuna kingine labda unataka kuongea?
Ya, na pia hapa Zenaina hatuna product za kike tu peke yake.
Vitu visiwe vingi.
Tunazo product kwa ajili ya wanaume wenye ngozi ambazo zina chunusi, hawajui watatumia product gani. Ukija hapa Zenaina pia tutakushauri kitu gani utatumia na kitu gani ambacho kitakufaa kwenye ngozi yako kwa wenyewe wanaume. Pia tuna scrub ambazo unaweza pia ukatumia mwilini, kwa sababu scrub za zilizokuwepo hapa sio kwa ajili ya wadada tu peke yao.
Ukielezea sana watachoka, inatosha mpenzi, umeweza.
Haya.
Jamani, yani kwa kifupi Zenaina Beauty Cosmetic ina kila kitu, vimebeba hapa mambo ya urembo ya wanaume, ma scrub, si manini, vote vinapatikana hapa. Na mimi nikiwa kama mwenye share nitakuwa niko hapa kwenye duka mara kwa mara, na subutu na mimi kuwa mfanyabiashara kama wafanyabiashara wengine, kutokana watu ambao tunafanya nao kazi pia nina imani wana upendo na mimi mpaka wameamua kunipa share kama hivi. Nimepata mtu, ni Mungu tu mwenyewe ndio mwenye makusudi yake. Na ukiangalia kutokana mimi ni mpambanaji sana, nadhani mnajua. Kwa namshukuru Mungu. Tutakuwa tumemaliza kuongea, labda sijui kama kuna swali lolote au nini.
Okay, sawa. Masha, hongera.
Asante.
Umekuwa unapata deals nyingi.
Ndio, asante.
Okay, labda pengine kwa upande wako najua kuna mabosi zako mjini, watu kama wakina Zuchu, wakina nani, wao labda kwenye swala la product kama hizi, labda unajaribu kuwa unawashauri kabla hujapewa labda deals kama hizo, maana jamani, kuna mafuta moja mbili tatu na vitu kama hivyo.
Kina Diamond. Kiukweli kwa hili mimi ni mtoto wa Kiislamu, sitaki kuwa muongo mbele ya kamera. Sijawahi kiukweli kukaa kumshauri Zuchu kuhusu kufanya biashara, hatujawahi kuliongelea. Na hisi yeye hajapata muda, hajanipa muda, sababu sasa hivi nina siku kama wiki hivi, kama wiki 3 4 sijamuona. Hatujakuwa pamoja naye, yuko busy na kazi zake, na sijakutana bado na Diamond. Lakini pia mimi idea biashara sio hii tu, nina idea nyingi sana, sababu ukiangalia sana kufuatilia matangazo yangu, mabalozi ambayo ninaopewa huko nyuma, ni kwa sababu mimi mwenyewe nina idea, yani idea zile zote ni za kwangu. Lakini pia mimi mwenyewe nina upeo Mwenyezi Mungu ambaye amenipa. Naweza nikawaza kitu tukafanya na kikao kikubwa cha biashara. Kwa hiyo pia bado muda upo. Nikikutana nao nitawashauri tufanye chochote. Haya.
Okay, lakini pia Masha, mara nyingi tumekuwa unakuwa unapata labda deals kama hizi. Hivi we kama wewe hujawahi kufikiria hata siku moja labda kufungua biashara yako kama wewe Masha kama Masha?
Ndio maana nimeamua kusubutu, yani nimejaribu na mimi kuingia ubia na Zenaina Beauty Cosmetic. Kama nitaona ina manufaa huko mbele na inanilipa, basi itabidi nitafungua na mimi kingine chochote, nitaangalia kitu chochote cha kufanya.
Lazima nitafungua biashara, Mwenyezi Mungu tu bado hajanani.
Biashara ziko nyingi sana Masha, na hii ni ya vipodozi, cosmetics. Kwa nini labda umeamua kufungua? Hii ni biashara ambayo inalipa sana, biashara unayoipenda au ni kitu gani kimekuvutia?
Ah, okay. Ndio biashara kama ulivyosema, umesema biashara ziko nyingi za kufanya, lakini kwa nini nimechagua hivi mambo ya vipodozi? Kutokana na watu wengi sana uwaga wanatamani kujua mimi mwili wangu unapaka kitu gani, kwa sababu ukiniangalia, ukinifuatilia ni mtu ambaye sina kipele, na mimi ni mtu ambaye niko muda wote, mara nimevaa crop top, tumbo limeonekana, mara miguu, muda wote nguo fupi, lakini ukiangalia sina kipele, sina chunusi, hata uso wangu wenyewe pia unajielezea, sina nani lolote. Kwa hiyo nimeona sababu ni mtu mkali ambaye napenda sana mambo ya products, naweza nikaingia mwenyewe Kariakoo na vaa zangu baibui nikabu, naingia Kariakoo natafuta bidhaa labda mafuta kwa ajili ya kuweka uso wangu sawa, napenda urembo kiukweli. Kwa hiyo nimeona sio mbaya nilipokutana na Zenaina Beauty Cosmetic alivyoniambia kwamba natamani nipate mtu, sababu kuna muda mrefu tukua wao walikuwa wamefunga duka, wanasema tunataka hatujui wanataka kufanya nini, sababu walikuwa wamefunga kwa muda. Lakini nikashauri kwa nini tusiendelee na biashara? Kwa nini tusiingie ubia na mimi nikaingiza kiasi changu hata 30% afu tuone biashara baadaye itakuwaje.
Okay, Masha, lakini wewe unatumia mafuta gani? Maana watu wanasema kwamba Masha mara nyingi sio rangi yako ambayo ulikuwa nayo tangu ulivyokuwa mdogo. Yaani kuna rangi fulani ambayo pia umejichubua yeye kwa lugha nyingine sasa hivi.
Umejichubua.
Jamani, hilo ndo mloliacha. Na wajua mjaigi kuwa sawa, mnyeukagi, mnapendaga tu, muendagi kama rula. Kwa kifupi mimi kiukweli napaka mafuta, napenda kujikrimu, napaka yani naweza napenda kujikrimu na nina upeo wa kutengeneza mafuta ambaye unaweza ukawa wewe mweupe pe, naweza nikatengeneza bidhaa ambaye unaweza ukawa mtu wa chocolate. Lakini mimi nimezaliwa hivi. Sijazaliwa hivi unavyoniona. Mimi mwenyewe najikoroga koroga tu na haya ma products unayoyaona.
Okay. Ni star gani ambayo
Niweke sawa. Yaani sijazaliwa mimi mweupe, mimi nilikuwa mweusi na picha zangu nitazitoa za TBT utaziona.
sawa, ni star gani ambayo unatamani hata uembe umpelekee zawadi ya mafuta wa kwanza ambao unaanza naye kumpa zawadi ya mafuta tu na yeye aanze kupata mng'aro, unamuona
Facebook pia zipo.
Kutoka hapa Zain hapa.
aje? Yes.
Kutoka Zain hapa star.
Hebu mtaje.
Alokuwa wana weupe kidogo au
Wewe unaona kabisa huyu
Nataka mweusi, mweusi, nataka mweusi tutajie pekee.
Unahisi anatakiwa kung'aa kama Masha hivi. Unaanza naye.
anakuwa kung'aa kama mimi.
Labda hata huyo Zuchu, Mama Dangote,
Ha.
Mzee Yobo mweusi.
Unaona?
Kwa nini ameenda huyo kaka jamani mlomtaja hapo? Amna, unaweza ukanani.
Kweli.
Hapa nafikiria anaweza namshauri kiukweli, nitamani hizi bidhaa zetu wa kwanza kabisa awe anatumia hizi Shamsa Forward. Yeah, Shamsa Forward, hii Shamsa Forward. Hapo kila siku nisema so forward.
Mafuta.
Sorry. Kwa sababu ile ni ifi yangu kwa huyo ex wangu wa zamani nilioachana naye. Kwa hiyo natamani atumie hizi bidhaa na nina uhakika sina siku nyingi nitamleta aje katika hili duka letu aweze kupata bidhaa zetu.
Okay, sio mara moja tu umetaja. Umetaja mara nyingi Zuchu ni boss wako. Mara nyingi sana umetajaje Zuchu ni boss wangu, ananipa hela kila wiki, kila siku.
Kabla wale sijakujibu. Na mwingine katika ubazi wa kujichubua kwa wanaume ningependa kumweka Kumbuka kwa sababu ni mtu ambaye anapenda mtoto wa kiume lakini yuko kama nani, anataka kushindana na mimi. Yaani kisa mimi ni ex wake Kumbuka.
Nani?
Yaani anataka kushindana na mimi kwenye mambo ya ngozi. Wewe ni mtoto wa kiume kaka yangu, bwana wangu, sijua zamani ex.
Ex wako.
Ex anajikrimu hatari kushinda hata mimi mwenyewe mwanamke. Namshauri, tunamkaribisha Kumbuka popote ulipo.
Wakati mnaishi naye mlikuwa mnapambana ku
Tunapambana wote. Tulikuwa tunakaa nyumba moja. Kama ulikuwepo alikuwa hadisia. Hey. Aha. Huyu kijana wa Media au kijana gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunakaa nyumba moja. Au siku nitaundusha.
Hebu twende twende.
Sina siku nyingi. Jamani, Tanzania kuna mtangazaji nitaundusha. Nataka niweke shindi.
Mtangazaji gani?
Twende ulikuwa
Nakusikiza jibu lako.
Dr. Kumbuka.
Kumbuka, ngoja nikwambie kuhusu Kumbuka, ni mtu ambaye tulikuwa tunalala wote. Kwanza anaiba mikorogo yangu. Kumbuka naye kama Ozo. Wewe umeona sasa hivi Ozo amekuwa mweupe, tendeni kwa Ozo. Ozo amekuwa mweupe, anaenda kuiba mikorogo ya nani?
Na Wema.
Ya Wema.
Au analazimishwa na Wema kujipaka?
Alazimishi, lakini ukweli Shibaba unatukosea sisi tukiwa kama familia zako, kama mimi ni dada yako Manyonyi. Umekuwa mweupe wakati ulikuwa mweusi toka uishi na Wema, lakini na uhakika product za mama unaziiba, unapaka, umejikream. Anataka kujifanisha na Lola. Lola ni mweupe, amechukua mweupe kwa mama yake, Tunda. Sasa hadi tu uchuani na Tunda damu yake ni kali Ozo.
Sawa, swali langu. Kama Zuchu kama boss wako, Umekuwa ukijipambanua siku nyingi kwamba bosi Zuchu ni mzamu wangu, amini Zuchu ni bosi wangu na vitu kama hivyo. Unatamani atumie mafuta haya na utatumia njia gani kuweza kumfikishia mafuta, sio kumpa, hata kama kumuuzia.
Yaani kumpa Zuchu.
Kumuuzia, ufanye naye biashara, akuunge biashara yako.
Kuuzia. Okay, sasa kitu ambacho usichokijua, kwanza wafanyabiashara wote ambao wanafanya matangazo kwangu pia wanatakiwa kwanza wamshukuru sana Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye aje kucomment kwenye biashara, lakini atatuma DM, ataniambia Masha, naomba uniagizie hiyo bidhaa. Ni mteja wetu mkubwa sana. Simu yangu ingekuwa karibu ningewaonyesha message. Huwaga anaagiza nywele, anaagiza nguo, anaagiza nguo za ndani, mabra, anaagiza kila kitu.
Okay, sawa.
Ni mteja mkubwa sana hadi Nandi.
Tunatoka kidogo nje hapa. Umeona ujio wa Zari the Boss Lady, sio? Unazungumzaje ujio wake?
Unajua Zari the Boss Lady? Kwani amekuja hapa?
Una habari kama Zari amekuja?
Sijui mimi kama hayuko hapa Tanzania.
Hujui?
Sijui chochote kama yupo. Amekuja kufanya nini? Amekuja kuleta watoto.
Kwa hiyo hana maajabu sasa hivi, ndio maana hata wewe mwenyewe hujui.
Nani?
Zari.
Mimi kiukweli kabisa ukifuatilia katika maisha yangu nishawahi kumzungumzia huyo dada. Interview zangu zote.
Haujawahi.
Sijawahi. Na mheshimu, lazima tuheshimu, huyo ni mtu ambaye ni mzazi mwenzake na boss, usiwezi kumuongelea vibaya wala sitaki kujua kuhusu yeye.
Unaogopa kibarua kitaota nyasi, sio?
Hapana, sisi kuogopa kibarua kitausha nasi.
Utaosha nyasi.